Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo ambapo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 28 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 25 mstari ule wa 6 hadi wa 10. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 12 hadi wa 14 na mstari ule wa 19 hadi ule wa 20. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 22 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 14. Baada ya kuyasoma masomo yetu hayo matatu ya leo, nikualike usafiri nami katika tafakari hii iliyobebwa na maneno haya: Ukristo bila Kristo ni sawa na ndoto ya samaki kuishi jangwani. Yeye Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mwinjili Yohana ile sura 14 mstari ule wa 6. Wapendwa wana wa Mungu, leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika 28 ya mwaka A wa Kanisa kama nilivyokwisha kusema. Ujio wa Masiha ni agano la kweli na haki linalotoa fursa ya kuanza upya na Mungu. Yeye, yaani Masiha, hatatazama historia yako mbaya na ukale wake, ila atatazama zaidi utayari wako wa kuanza naye katika upya. Narudia maneno haya, yeye yaani Masiha hatatazama historia yako mbaya na ukale wake, ila atatazama zaidi utayari wako na kuanza naye katika upya. Nawe utakuwa mpya tu utakapokuwa tayari kufanya toba ya kweli na majuto. Kutana na Mungu katika mlima huo wa Sayuni yako mpya, yaani utayari wako wa kuanza upya naye. Maandiko matakatifu yanatuambia, na katika mlima huo Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Isaya ile sura ya 25 mstari wa 6. Swali ni hili: je, inakugharimu nini ndugu yangu kufanya toba ya kweli na majuto? Masiha tunayemsubiri, ambaye kwa hakika anakuja kwa nia ya kutukomboa kutoka hali yetu duni iliyokomazwa na kuzeeshwa kwa sababu ya dhambi, ndiye atakaye meza mauti yetu na kuyafuta machozi yetu. Maandiko yanatuambia amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Isaya ile sura 25 mstari ule wa 8. Neno la Mungu ni uzima na halipotei bure unapoliamini mara alitamkapo Mungu. Amini, amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Injili ya Yohana ile sura ya 5 mstari wa 24. Ndugu yangu, bado una mashaka? Ikiwa ujio wa Masiha wetu ni kuujenga uhusiano uliobomolewa na dhambi zetu, Yanipasa kuanza kuujenga uhusiano mwema ndani ya nafsi yangu mwenyewe, ndugu na majirani zangu na mazingira yanayonizunguka. Masia ajaye ni mkombozi mwenye kujenga uhusiano mwema na watu wote wa mataifa yote. Na maandiko yanatuambia katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kuufurahia wokovu wake. Isaya ile sura 25 mstari wa 9. Tunashangilia na kufurahi kwa sababu kutoka kwake tunapata uzima, kuponywa maradhi yetu. Tutatembea kwa kuponywa ulemavu wetu, tutaona kwa kuponywa upofu wetu, tutaongea kwa kuponywa ububu wetu, na tutasikia kwa kuponywa uziwi wetu. Maandiko yanatuambia wakati ulipotimia sasa, wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakaweka miguu yake akawaponya. Mathayo ile sura ya 15 mstari ule wa 30. Maswali ni haya ndugu yangu. Je, ndugu yangu unayesafiri nami katika tafakari hii, hupendi kuongea na Masia kuhusu mkwamo wako wa kimaisha? Je, hupendi kutembea naye katika uzima wa milele? Je, hupendi kuona utukufu wake? Je, hupendi kuongea ukilisifu jina lake? Na je, hupendi kusikia habari njema ya wokovu anayekuletea? Mimi napenda na nitakaa naye, kwani yeye ndiye mzabibu wa kweli, nami ni tawi tu. Maandiko yanatuambia, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mwinjili Yohana ile sura ya 15 mstari ule wa 5. Upendo huu wa Mungu na ukarimu wake kwetu wa kutushirikisha kila mmoja wetu katika uzuri, furaha, upendo na utukufu wake, Yesu anaufanikisha na anaufananisha na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Mwinjili Mathayo sura 22 mstari wa 2. Lakini jambo la ajabu na la kushangaza ni kwamba licha mfalme huyu kuwaalika watu bure na bila hata kadi, kama ilivyo mazingira yetu leo, hakuna aliyeitika mwaliko ule kati ya wale walioalikwa kuja harusini. Mathayo ile sura 22 mstari wa 3. Hata hivyo, kwa kujali sherehe ile na nafasi ya wale walioalikwa, mfalme hakuacha kusisitiza umuhimu wa sherehe ile na yale aliyoyaandaa kwa ajili ya wale walioalikwa. Naye mfalme akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Mathayo ile sura 22 mstari wa 4. Mwaliko huu tunaweza kuufananisha na sakramenti ya ubatizo. Kwa sakramenti hii ya ubatizo sote tunaalikwa na tunafanywa wana na warithi wa ufalme wa Mungu. Hata hivyo, bila utayari wetu wa kuziishi ahadi hizo za ubatizo, tutapigwa mshangao kuikosa nafasi hiyo ya kurithi ufalme wa Mungu. Ni mara ngapi tunaona licha ya mtu kupokea sakramenti hii ya ubatizo anaishi kivyake vyake. Hawa ni wale wanaozungumziwa katika Injili ya leo, Injili Mathayo sura 22 mstari wa kwanza hadi 14, kwamba lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani mwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Injili Mathayo ile sura 22 mstari wa 5 hadi 6.
Ni mara ngapi tunawaona Wakristo wenzetu na wabatizwa kutenda matendo yasiyoendana na Ukristo wao? Hii ni huzuni kubwa kwa Kristo aliyekufia pale msalabani ili uwe huru kutoka utumwa wa dhambi, na masikitiko makubwa kwa Mungu tunaposhindwa kuthamini sadaka ya mwanawe mpenzi aliyeitoa pale msalabani kwa ulimwengu mzima. Narudia, hii ni huzuni kubwa kwa Kristo aliyekufia pale msalabani ili uwe huru kutoka utumwa wa dhambi, na masikitiko makubwa kwa Mungu tunaposhindwa kuthamini sadaka ya mwanaye mpenzi aliyeitoa pale msalabani kwa ulimwengu mzima. Na ni kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mwinjili Yohana ile sura ya 3 mstari ule wa 16. Jionee mwenyewe Mungu asivyopenda upotee. Hata hivyo, kwa ukatili waliouonyesha wale walioalikwa na kwa dhamiri zao kwenda kinyume na ukarimu ule wa mfalme, kwa kuwatenda jeuri watumwa wake na kuwaua, yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji ule. Mathayo ile sura ya 22 mstari ule wa 7. Ni wazi kabisa kwamba kila mtu atawajibika kwa matendo yake, kwa sababu ni tokeo la matumizi ya uhuru ulio ndani yako. Narudia sehemu hii. Ni wazi kabisa kwamba kila mtu atawajibika kwa matendo yake, kwa sababu ni tokeo la matumizi ya uhuru ulio ndani yako. Je, mfalme na kwa mazingira haya anayemwakilisha Mungu atasitisha harusi yake kwa vile walioalikwa hawakwenda? Injili Mathayo sura 22 mstari wa 8. La hasha. Ukweli ni kwamba huruma, upendo na neema za Mungu ni kubwa kuliko dhambi zetu. Karamu ya Mungu itafanyika na wengine wataalikwa hata kama hawakuwa katika mpango mzima wa kile kilichoandaliwa. Na hivi ndivyo alivyofanya mfalme na kuwaambia watumwa wake, basi nendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Injili Mathayo sura 22 mstari wa 9. Bila shaka ndivyo Mungu atakavyofanya tutakapoupuuza mwaliko wake. Hapa ni pale Mungu anapotukusanya wote bila kujali mapungufu yetu. Kwa upande wako na wangu, ni lazima nione tendo hili kuwa ni upendo wa pekee wa Mungu kwangu na wakati wa kubadilika na kuthaminisha fursa hiyo ya pekee kama nafasi ya kubadilika, kwa kuwa hayakuwa mastahili yangu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kwamba watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu na wema, harusi ikajaa wageni. Mathayo sura 22 mstari wa 10. Kundi hili lina mfanano na juya lile lililotupwa baharini likakusanya samaki wa kila aina, na hata lilipojaa lilivutwa pwani, na ndipo walipotengwa walio wema chomboni na wabaya wakatupwa. Mathayo ile sura 13 mstari wa 47 hadi 48. Na hapa ndipo tunapopata maana halisi ya hatua aliyoichukua mfalme alipoingia kwenye ukumbi wa sherehe. Na hali ilikuwa hivi: lakini alipoingia yule mfalme ili awatazame wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Mwinjili Mathayo sura 22 mstari wa 11. Huyu jamaa aliyegundulika kutokuvaa vazi la harusi hakutumia vyema nafasi ile aliyokirimiwa bila mastahili yake katika kuyaondoa mapungufu yake. Huyu ni sawa na muumini aliyepata nafasi ya kuhudhuria maadhimisho ya misa takatifu, mazingira ambayo kabla ya misa ile takatifu kulikuwa na nafasi ya kupokea sakramenti ya upatanisho, naye asiitumie nafasi hiyo ili hali anajua hakuwa mkamilifu. Na kinyume chake kutaka kushiriki meza ya Bwana katika hali iliyo ya dhambi. Ingawa hatumuoni Kristu katika hali ya kushikika zaidi ya maumbo yale ya mkate na divai, elewa Kristo anakuambia kama mfalme huyu alivyomwambia ndugu huyu kwamba, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Injili Mathayo ile sura 22 mstari wa 12. Je, katika hali na mazingira kama haya wataka malaika washuke na kukukumbusha wajibu wako huo kama mbatizwa? Bila shaka alivyotendewa mtu yule, nasi tutatendwa hivyo hivyo kwa amri ya mfalme na kufungwa mikono na miguu, kutolewa na kutupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Injili Mathayo ile sura 22 mstari wa 13. Hii ndiyo maana ya maneno haya kwamba waitwao ni wengi, bali wateuliwao au wateule ni wachache. Yaani waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Injili Mathayo ile sura 22 mstari wa 14. Kwa sakramenti ya ubatizo sote tunaitwa kuwa wana na warithi wa ufalme wa Mungu, ila kuteuliwa kwetu na kuingia katika ufalme huo kutategemea kuishi vyema ahadi zetu za ubatizo. Narudia, kwa sakramenti ya ubatizo sote tunaitwa kuwa wana na warithi wa ufalme wa Mungu, ila kuteuliwa kwetu na kuingia katika ufalme huo kutategemea kuishi vyema ahadi zetu za ubatizo. Ndugu yangu, kama wataka kumtumikia Mungu, fanya hivyo kweli pasipo kujibakiza. Kufikia hatua hii katika mwono huu wa maisha ni kufanya tathmini ya kina juu ya maisha yako, kama asemavyo Mtume Paulo, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vitu na kupungukiwa. Wafilipi ile sura 4 mstari wa 12. Matokeo ya tathmini hii katika maisha ni makubwa sana, faida yake ni kubwa sana, yaani hapa duniani na mbinguni uzima wa milele. Ila kujitumikisha tu kwa sababu ya mali, utapata faida muda mfupi hapa duniani na kukosa faida ya milele mbinguni, yaani maisha ya uzima na umilele wake. Pamoja na hayo yote niliyoyasema, mafanikio yako husukumwa na uaminifu wako mwenyewe kwa kile unachofanya hata katika udogo wake. Narudia maneno haya. Pamoja na hayo yote niliyoyasema, mafanikio yako husukumwa na uaminifu wako mwenyewe kwa kile unachofanya hata katika udogo wake. Katika hili Mtume Paulo anatoa ushuhuda wa uaminifu wake kwa jumuiya ile ya Wafilipi na kusema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Wafilipi ile sura 4 mstari wa 15. Mtume Paulo hakujibakiza katika ushiriki wake na watu wake. Aliwaona kama alivyojiona yeye mwenyewe, na alikuwa sehemu ya jumuiya ile katika kufikiri, kuamua na kutenda pamoja. Naye anawaambia, mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu.
Wafilipi ile sura ya 4 mstari ule wa 14. Ndugu yangu, tunapojitoa kwa watu na kwa ajili yao, kamwe hawawezi kutuacha katika yote. Narudia, hili ni muhimu sana katika maisha yetu kama wamisionari. Ndugu yangu, tunapojitoa kwa watu na kwa ajili yao, kamwe hawawezi kutuacha katika yote. Ushiriki wetu na watu katika shida zao kwa lengo la kufanya hali na mazingira yale yawe sehemu nzuri zaidi ya kuishi, huwajengea ujasiri wale unaowaongoza na kwako pia, kwani matokeo yake kuyaona na kuyaishi. Hivyo Wafilipi hawakumtupa Mtume Paulo, walimjali hata nyakati zile ambazo hakuwa nao. Naye Mtume Paulo anawakumbusha ukarimu wao kwake na kusema, hata huko Tesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 16. Ni vibaya sana pale tunapokosa shukrani kwa yale watutendeayo watu kwa upendo wao. Narudia, ni vibaya sana pale tunapokosa shukrani kwa yale watutendeayo watu kwa upendo wao. Na moyo usio na shukrani hukausha mema yote. Hata kama watutendeayo watu ni madogo, hatupungukiwi chochote kwa kusema neno asante. Narudia, hata kama watutendeayo watu ni madogo, hatupungukiwi chochote kwa kusema neno asante. Yesu anatuambia aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Injili Luka ile sura 16 mstari wa 10. Hapa Yesu anatukumbusha kuwa maisha ni dhamana, na kama maisha ni dhamana juu ya yale tuliyopewa uwakili, basi yatupasa kuthamini kama yalivyo katika ukubwa na udogo wake. Leo Mtume Paulo anatufundisha namna uwakili baada ya kutambua thamani ya yale aliyo au ya yale yaliyowekwa dhamana kwayo. Naye anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezaye Mungu. Wafilipi ile sura 4 mstari wa 18. Ni yule tu mwenye hofu ya Mungu ndani yake anayeweza kuyasema haya toka moyoni mwake kwa ujasiri. Mara nyingi na tulio wengi kwenye mafanikio huzinyanyua nafsi zetu, na penye hasara au kushindwa huwalaumu wengine. Wewe na mimi tukiwa tu wafuasi wa Kristo, na ndiyo maana tunaitwa Wakristo. Hofu yetu katika kufikiri, kuamua na kutenda ni Kristo anayeyajenga maisha yetu kila siku. Na hii ndiyo siri ya mafanikio ya Mtume Paulo, kama asemavyo, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 13. Je, nguvu na jeuri yako msingi wake ni nini? Je, ni umaarufu ulio nao, cheo ulicho nacho, utajiri na fedha ulizo nazo? Je, ni afya ulio nayo? Je, ni mamlaka uliopewa na umma wa watu na sasa unawatenda jeuri? Hayo yote ni upepo bila Mungu, kwa sababu yote ni mali ya Mungu. Tumeazimwa tu kwa muda, kwani tulivikuta, na mwisho wa siku tutawaachia wengine, kwa sababu hatukuja navyo. Maandiko yanatuambia nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Je, bado una jeuri? Mtume Paulo anatufundisha wewe na mimi leo kwamba tuwapo ndani na katika Kristo Yesu, yote mema na mazuri yanawezekana, kwani huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Mungu anayemtumikia. Naye anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Wafilipi ile sura 4 mstari wa 19. Hivyo ndugu yangu, nikukumbushe tena neno hili kwamba moyo usio na shukrani ukausha mema yote, na mshika mawili kwa pamoja, moja humponyoka. Kristo Yesu ndiye jibu, kwa sababu ndani na katika yeye ipo njia, kweli na uzima. Mwinjili Yohana ile sura 14 mstari wa 6. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi ile sura ya 4 mstari ule wa 13. Tuombe. E Yesu, na yangu yote niongoze katika yote, na kamwe nisiupoteze mpango wako juu ya maisha yangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema. Habari hii mshirikishe na wenzako. Like, subscribe, huwe mtu wa kwanza kufikwa na habari hii, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.